Hata mimi nilipokuwa huko nikienda Wamunyoro, ule mtu alinichukua mkono na kunishika nikaniingisha huko ni huyu kijana anaitwa Ken. Nashukuru sana. Ni kijana ambako na heshima kuu sana. Na kwa hivyo mimi nilipoingia pale hivi akapeana ujumbe wangu, nikapokelewa vizuri na nikapatiwa heshima, na kwa hivyo mimi nashukuru sana. Nikasema kama Kamwaro mwenyewe mimi nitakuja hapa siku ya machozi ya kupoteza baba. Kupoteza baba sio kitu rahisi, lakini alafu anakuja waziri wa usalama anaanza kusema ati wale ambao walikuwa wanapigana pale ni wafuasi wetu ambao we could not afford to give them money to go back home. I speak at the Deputy Secretary General that I was involved in the planning and organization of that function, and we had enough sufficient resources to bring our followers, the ones who have invited to the party, and send them back. Those people whom you sent to us are not our party members. Those are goons. And we must have political tolerance in this country. We must have political tolerance. Mmemsumbua Rigathi, hata akiwa hospitalini mnafuta yeye kazi, hata una utu. Sasa mnaita yeye mkabila, ameform chama ya wakabila. Mimi mwenyewe ni Masai kutoka Narok. I'm the Deputy Secretary General. Chairman wetu ni kutoka Kajiado, Ole Parsena. Deputy Party Leader ametoka Western. Organizing Secretary ni Linturi. Sasa hii yote mnasema sasa ile mlikuwa mnasaidiwa nyinyi kuingia katika uongozi, amkuwa mnasema wakati huo Rigathi alikuwa mkabila, lakini kwa sasa imeumana, mnasema yeye ni mkabila. Please let us have political tolerance in this country. Give us space. We have a date with you in 2027. We have a date with you. Tunawavumilia, lakini mnaenda kusema oh, hata wanasema ati hii mavazi Gachagua alikuwa amevaa jana ati ni damu na ni hatari. Hiyo my friend, wine red ni color ya Masai. I was there when we were choosing these colors. Sasa nani ndiye anakuwa hatari na anamwaga damu? Nani amemwaga damu ya wajensi? Nani amemwaga? Ni Gachagua. Ni chama chetu. Mimi nafanga red kila wakati wa Masai, na mnajua mko majirani, tuko majirani yenu hapa. Na hatujamwaga damu ya mtu hapa, tumemwaga. Sasa wanaanza kusema juzi ati wao tumeanza kuachilia wale ambao walikuwa wamekamatwa. So you must know who captured, who abducted our children. They know. Now you are telling them, I've released them. Please give us a list so that we can be able to tick and tell us why and for what reason. And that if the list is not complete, why are you holding them? Mpaka hapo tumeelewana watu wa tumeelewana? Anania atia? Wanaanza kuchumbua kala yetu, lakini ati kala yetu ni red. Sasa wanasema ati kala hii kama hii ni red ni hatari. KANU yenyewe si ilikuwa na red color. Na si ilikuwa sisi ndio tumeleta ukombozi. Hii ingine ilikuwa inaitwa TNA, si ilikuwa na red color. Hii ingine inaitwa Jubilee, si ilikuwa na red color. Ah, bwana muacheni na Gachagua. Mmesumbua yeye ya kutosha. Sasa ile matumaini yetu tu, na mimi naambia watu wa jamii hii naongea nao, tafadhalini, you have been used for wrong purposes. Sasa ile mtu amekalia kiti, sasa ameanza kusema nyinyi ni wa kabila. Hello? Ama inaingia nyinyi kwa roho? I wish I was speaking to you in Kimasai. I wish I was, because when you talk to somebody in his mother tongue, inaingia kwa roho. Mimi nataka kuambia nyinyi, saa hizi mnapangiwa. Wanaleta vyama ingine kidogo kidogo ambayo ni wilibaro kidogo hapo. Na sisi nataka mjichunge tafadhalini. Nyinyi hii jamii, mchunge about your tomorrow. Sisi ni watu ambao tunataka kusikiza ground. Na ground inasema hii kwanza SHA haifanyi kazi, ni ya wafisadi. Gachagua akisema hiyo haifanyi kazi, mnafuta yeye kazi. Huyu mtu wa NHIF amekuwa hapa, anajua NHIF ilikuwa imefanya kazi. Saa hizi mnatuambia SHA, ati mregister SHA. Hata mwingine alikuwa hapa anasema tu register SHA. Mna register nini? Ufisadi tu tupu. Sasa mnaambia watu tena saa hizi ati iko dawa ya typhoid. Sisi kwanza tumekataa kwanza ng'ombe idungwe kwa sababu hiyo program ya ng'ombe si imeisha. Kwa sababu haikuwa hako in the first place. Sisi Wamasai tukaambiwa watu msidunge, hakuna huko kwetu mtu amedunga ng'ombe. Hata hii sasa hatukujija uzuri tu mimi sasa nimemaliza kuzaa yangu angadunga. Hii ingine mnaambia watu waende, mimi tu sasa, lakini kama mmekuwa mmeweka program nzuri ya NHIF, kila mtu afanye kazi apate insurance yake, hata tungekuwa tunapeleka watoto wetu wadunge vizuri. Lakini hii dawa yenu hata mimi siamini. Hata mimi hii dawa hata mimi siamini sana. Tumeelewana hapo? So I want to say this, that please give us space. And if our party, kama hamna haja na chama yetu, why are you talking about it every time? Even the colors we have chosen, even the sign. Tunaambia tusikize ground. Leave our party. Sisi tusukumana na chama yetu. Na mimi naambia nyinyi muingie kwa hiyo chama. You are the people who are, and we are not going to lead you to opposition. Listen to me today. We are going to lead you to government. Mnanisikia ama mtaki hivyo? Eh? Morai gogo. Fio. Mnataka tuingie chama ya DCP? Gachagua Munyoro. Ni hau neko sisi tuko hata Wamasai wote tuko hapo. Na nimekaa hapa nimesikia maneno ya ardhi hapa, maneno ya title na manini. Mimi mwenyewe ni wakili kama vile Isaiah alivyosema. I'm a lawyer. Na nimesikia na nitakuwa hapo kwa nyuma ya Gachagua, nitakuwa namwambia nimeenda huko juzi na nimesikia kwa ground niko namna hii. Si utume tu mimi namna hii, mimi kando yako ama uko ninyoroshe hii maneno. Kiko bagari hapo. Yes, ana a lawyer. La mwisho, askofu umeongea vizuri. Na mimi nataka kuambia watu wa Mbelezaji ambao wamekuja hapa. Umeambia watu kuna hukumu inakuja na inataka watu waende katika uzima wa milele. Tafuteni wakili kutafuta uzima wa milele. Na si utafute wakili kama Orpoya huyu amesimama hapa Kamwaro, hapana. Mimi nimejipanga. Wakili yangu kwa uzima wa milele ni Yesu. Hata wewe jipanga, tafuta Yesu kama wakili wako. Mungu awabariki sana.
Lugha ambayo tunatumia tunasema amani milele, milele amani, na pia tunasema osotwa, nasema ndarasi. Kisema ndarasi, sema osotwa, osotwa, ndarasi. Asanti sana. Mimi ningependa kushukuru kwa sababu ya nafasi hii Bwana MC, na pia nimshukuru Bishop kwa sababu amenikumbusha jambo moja ya kwamba nilipokuwa katika dunia ya miezi 9, mama yangu ndiye ambaye alikuwa determining factor ya mimi kuishi katika hiyo dunia. Lakini dunia ya sasa ni mimi mwenyewe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwaomba viongozi wote ambao wako hapa, wale ambao wako kwenye mamlaka na wale ambao wangependa kuingia katika hayo mamlaka, tafadhali tudumishe amani. Tufanye siasa za ungwana, siasa ambazo ziko na diplomasia na za kuheshimiana, ili utengeneze jinsi ambavyo Bishop ametuambia kuweka kamba yako iwe laini. Tusipofanya hivyo tunaweza kujipata katika hali mbaya sana. Jinsi ambavyo nimeitwa, mimi naitwa Kimani, mimi ni katibu katika ofisi ya DCC kwa mambo ya amani katika eneo la Njoro, na pia katika ofisi ya askofu wa kanisa Katoliki katika jimbo la Nakuru. Na mimi ningewaambia kitu kimoja. Bishop, maisha ya dunia hii inakuwa determined na viongozi. Bishop Pastor Kihara aliposimama hapa alituonyesha jinsi anavyokupatia heshima kwa sababu ya uongozi wa kanisa.
Ili akuombe nafasi anene yale ambayo alikuwa akinena. Na viongozi wetu tunawaambia na kuwaomba, na si kuwaomba kwa sababu ni haki yetu. Uongozi mzuri ama shule mzuri ni uongozi mzuri. Jinsi ambavyo tumeambiwa hapa mambo ya hospitali, hospitali mzuri ni uongozi mzuri. Mimi ningetaka kutu kuwaomba hawa wale ambao ni promoters, wametuambia ya kwamba tutakuwa na chanjo. Hii chanjo serikali imetoa pesa. Badala ya shosho ambaye ako na watoto kama 5 ama 6 amewachiwa na msichana wake aende, wao wakuje kwa nyumba. Habari zenu. Wakati wa kura kutuomba kura, si wanakujaga mpaka nyumbani na wanakuja kutuambia yule ambaye ni mzee anaambiwa nitakupeleka. Governor na hasa governor wa Nakuru. Tungeomba hawa watu waingie kwa nyumba. Shosho ni egũtwara ciana ithano ũgũtwara irĩkũ? Na nĩguo ndona andũ a gũkũ Gacembe mũgeretie mwĩna twana. Tahũrĩrai athuri a gũkũ rũhĩ, nĩ mageretie mũno we. Kana mwana mũthoma Wangũ wa Makeri ũrĩĩkaga no mwĩtĩkĩre ũguo rĩngĩ? Nĩ mũĩ ũrĩa kiumbuthũkanaga. Ndamũthaitha, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri wĩna gĩtĩo, mũrũgame nake, no mũige thayũ. Aya mũriganĩtie nao, Ngai amũteithie mũiguane ũrĩa mũgũcira na Ngai arũgame tũthiĩ na mbere. Kana tiguo? Etagwo CPA, mathabu maitũ ndangĩhĩtithania, ti ta arĩa marahĩtithania. Thank you mũno.